Wanaokwambia na mtoto wa tatu, so kweli wanazusha kwa vikao sisi kutu.
Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao, na imani utakuwa umekutana na issue ya Jacqueline WOLPER pamoja na Aunty Ezekiel, namna ambavyo wamekuwa wakirushiana maneno huku katika mitandao, wakichambana, wamefikia hatua mpaka kutoleana siri za ndani. So watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba chanzo cha yote haya ni kitu gani, kwa sababu ni watu ambao tumekuwa tukiwaona wakiwa marafiki wakisapotiana. Vipi tena inakuja kutokea issue kama hii kuanza kutoleana siri za ndani? Kwa sababu Aunty Ezekiel anadai kwamba Rich Mitindo, baba wa watoto wa Jacqueline WOLPER ambaye ni mume wake pia, ana mtoto mwingine watatu nje, lakini Jackie amelifumbia macho hilo, amekaa kusema ya watu wengine. Sasa mambo yamekuwa mengi sana hapa katikati, lakini kuna mtu ambaye amekuja kutupatia habari kamili chanzo cha jambo hili ni kitu gani mpaka kufikia hatua wanaanza kutoleana siri za ndani. Kumbe bwana, kuna vuguvugu zito ambalo lilikuwa linaendelea kipindi cha harusi ya Jacqueline WOLPER, na Aunty ndiye alikuwa mwenyekiti wa kamati kwa upande wa Rich Mitindo, lakini mwisho wa siku kuna mambo fulani ambayo yakatokea ambayo hayakumpendeza Jackie na kupelekea mpaka Aunty hakutokea harusini. Unataka kujua ni kitu gani? Kaa na mimi hapa niweze kukueleza kinaga ubaga ni kitu gani ambacho kimetokea. Taarifa tulipatiwa na mjuzi wa mambo ya watu hapa mjini, najua utakuwa unamfahamu. Yeye aliandika kwamba haya sasa kuhusu WOLPER na Aunty, Aunty ndio mkorofi. Picha lilianzia kipindi cha harusi ya WOLPER. Aunty ndio alikuwa mwenyekiti wa kamati upande wa Baba P, ila akaanza visa, mara hatokei kwenye vikao na kadhalika. Yaani kama alianza kuleta wivu kipindi cha harusi, na mwisho wa siku, siku ya harusi hakwenda. Imagine mwenyekiti hatokei harusini. Kipindi hiko hiko cha harusi, WOLPER alikuwa anapelekewa maneno kuwa Aunty amekuwa rafiki close na ex wa Baba P. Huyo ex wa Baba P huwa anajaribu kurudiana na Baba P, na Aunty akawa kama anataka kuwaunganisha warudiane. Yaani kwa kifupi ni kama Aunty ndio alianza kumbadilikia mwenzie. Hapo kati ya siku ya siku Aunty na bwana wake Kusa wakamunfollow WOLPER. Sasa WOLPER akawa anashangaa, mnani unfollow mimi ila mume wangu bado mnamfollow. So itakuwa kweli ile issue ya kwamba Aunty anajaribu kuwaunganisha Baba P na ex wake. Ndio sasa mnamuona WOLPER naye yuko busy na ex wa Kusa ambaye ni Ruby. Hii ni sababu ya Aunty yupo busy na ex wa Baba P. Kinachoshangaza ni Kusa kuingilia mambo ya wanawake na kumunfollow WOLPER wakati Baba P hajaingilia ugomvi wa mke wake. Hapa ndio unapoona tofauti ya mwanaume anaelishwa kila kitu na mwanaume ambaye kidogo analeta kipato ndani. Yaani unaona WOLPER hauwezi kumcontrol Baba P, lakini Aunty anamcontrol Kusa mno. Pia inasemekana Aunty alikuwa anaisema vibaya single ya WOLPER, anadai ilikuwa mbaya. Aunty siku ya single alimboa WOLPER. Nasikia WOLPER alikuwa mwekundu sababu ya hii video. Kuna video ambayo ilikuwa imepostiwa hapo, Aunty akiisema single ya WOLPER. Kwa kifupi, hakuna ugomvi au chanzo cha maana zaidi ya maneno kutolewa kwa Aunty na kupelekwa kwa WOLPER. Then mwisho Aunty akajishtukia akamunfollow WOLPER, na WOLPER alivyoona Aunty kamunfollow ndo akaona basi acha kama mbwai na iwe mbwai. Inasemekana kuwa WOLPER na Ruby huwa wanaelewana sana na wako close fulani hivi, ila WOLPER sababu ya ushoga wake na Aunty ikabidi asiwe anamposti. Mwisho kabisa WOLPER kamaindi Baba P ambavyo bado amemfollow Aunty na Kusa wakati wao wamemunfollow mke wake. Kwa hiyo kulikuwa kuna vuguvugu zito ambalo linaendelea kama ambavyo umeona wanarushiana kama ambavyo umeona wanarushiana maneno huko kwenye mtandao. Aunty anaposti anasema vigodoro vitawaumiza, kwamba WOLPER bado anatumia kigodoro, yeye mwenzetu ana shepu. Ndipo ambapo WOLPER akamjibu kwamba shepu yenyewe ya kwenda Uturuki. Kwa hiyo wamekuwa wakijibizana sana, na mwisho siku vuguvugu limezidi kuwa zito baada ya WOLPER kuweza kumposti Ruby. Hata katika story iliyopita nilikwambia WOLPER alimposti Ruby na kumwambia kwamba mchunge sana Baba G, mzazi mwenzio wa sasa, na kama ikitokea akaibiwa mimi niambie, dawa ninayo. Kwa hiyo watu wakaanza kuhisi kwamba yaweza kuwa Aunty alitaka kumuiba Rich Mitindo mume wake, ndio maana akadai kwamba dawa anayo. Lakini mwisho wa siku kumbe chanzo kimeanzia kwenye harusi, na kuna ex wa Baba P ambaye Auntie ameunga naye ushoga na anamuunganisha yule ex wa Baba P arudiane na Baba P, kitendo ambacho kinakuwa sio kizuri kwa sababu Jackie ni rafiki yake. Kwa hiyo mtu yoyote anaona inakuwa sio kitendo kizuri, inaumiza. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, na Auntie alidai kwamba mume wa WOLPER ana mtoto mwingine watatu, lakini tumeona mume wa WOLPER ambaye ni Rich Mitindo amekuja kujibu kwamba hana mtoto mwingine. Kwa hiyo watu fulani ambao wamekuwa wakiendelea kutupiana maneno, mwisho wa siku inaonekana Auntie ndiye mkorofi, kwamba Auntie ndiye mgomvi ambaye amekuwa akiweza kumchokonoa mwenzie, kwa sababu kwenye shughuli ya mwenzie yeye ndo mwenyekiti, hajatokea harusini, kitendo ambacho kinakuwa sio kizuri. Lakini pia wanadai kwamba Auntie ni mtu fulani ambaye yani waga ni mtu wa kuanzisha chokochoko. Sasa sijui kwa nini wanamdondoshia jumba bovu hivyo, au kwa sababu imeonekana kwamba alimuibia Ruby mwanaume wake, kwa hiyo ni mtu fulani ambaye anakuwa ni nyakunyaku, kwa sababu hata Ruby mwenyewe amekuwa akimpiga madongo kweli kweli kwenye mitandao, na ndio maana hata WOLPER akamwambia kwamba mchunge na huyu asije kumuiba. Sasa ina maana mambo ni mazito kwa kweli. Kwa hicho ambacho nimekueleza kwamba kinatajwa ndio sababu ya wao kuweza kufikia hapo ambapo wamefika, mpaka kutoleana siri za ndani, kutukanana, kwa sababu kitendo cha kusema kwamba sema ukweli kama mwanaume wako ana mtoto mwingine watatu hadharani, na ile ilikuwa ni siri ya familia, kinakuwa sio kitendo kizuri. Lakini mwanaume huyo huyo amekuja kumkana, anadai kwamba yeye hana mtoto watatu, na mbaya zaidi ameamua kuweka taarabu ya Khadija Yusuf inaimba langu jicho, kwamba yeye hataki kunyanyua mdomo, ameamua kukaa kimya tu kwa sababu anaona mwisho siku kama ni mambo fulani hivi ya kike. Kwa watu wengine wanasema kitendo cha kukosa kuingilia kwenda naye kumunfollow Jackie ni kama mambo fulani yani hayapendezi mwanaume kuanza kuingilia mambo ya wanawake, inakuwa kama vile hainogei fulani hivi. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comment, alafu tutapita nayo.